Rasmi sasa ya kumuua Stellenbosch kutoka kule Afrika Kusini imekwisha kuanza.
Mm. Mm.
Mnyama Simba ana matumaini kiasi gani katika uwanja huu wa New Amani kuweza kumtandika Stellenbosch?
Mm. Kwangu Simba na asilimia 99 ya kuweza kuibuka na ushindi, yes, kuanzia mabao 2-0 kwenye mchezo huu, mabao 2-0, yani asilimia 99 Simba na nafasi ya kufanya hivyo, sababu Stellenbosch ni timu ndogo sana kwa Simba.
99.
Unajua kitu ambacho Watanzania wengi nimekiona wanakuwa wanakikosea kuhusu Simba, watu wanaidogosha sana Simba.
Ndio, ndio.
Nimefuatilia kwa muda mrefu Simba ikishiriki mechi za kimataifa hizi, Simba ikienda kucheza na timu fulani, basi ile timu itaonekana kubwa kuliko Simba.
Ndio.
Lakini timu hiyo hiyo ikaja kukutana na labda wataanza kuilinganisha tena, bwana ikicheza na Yanga hii, Yanga angepiga. Maisha ya mpira hapo hivyo, watu Simba wameizoea. Yaani wameizoea kupita kiasi kwamba wanahisi kama ni timu ya kawaida.
Ndio.
Lakini mimi nafanya mawasiliano na watu wengi, mfano kuna mwandishi mmoja wa CAF anaitwa Emi, yupo Nigeria, ni rafiki yangu, sasa napiga naye story.
Ndio.
Nigeria wanavyoichukulia Simba ni tofauti na sisi tunavyoichukulia Simba hapa. Yaani Simba ni timu kubwa sana kule. Umeona? Simba haina kombe lolote, lakini ukizitaja zile timu kubwa nafikiri zote mnazifahamu ambazo huwa zinazungumzwa.
Ndio.
Simba inakaa kwenye zile level, inawekwa katika yale maeneo. Kwa hiyo watu wengi Simba wanakuwa wanaidogosha, na ndio maana leo hii angepita Zamalek. Mimi nilikuwa nakwambia, tangu mwanzo nilikuwa nakwambia Zamalek asingeweza kutoboa mbele ya Simba kwa sababu moja kubwa. Zamalek wachezaji wengi wengi wazuri wamewapoteza.
Ndio.
Unaona, unaiona Piramidi inapofanya vizuri, imebomoa Zamalek ile Piramidi. Na nyota wao wengine wengi wamekuwa wanaondoka kwenda sehemu mbalimbali. Stellenbosch ni timu ambayo ina wachezaji wengi wenye uzoefu na pia wanasajili wachezaji kutoka Amerika Kusini na wazawa pale ndani tayari wameshacheza kwa mafanikio yote tunavyojua.
Ndio.
Lakini Stellenbosch kufika katika hatua hii ambayo wamefika wakati huu nusu finali, kwao tayari ni mafanikio makubwa sana. Wao wenyewe hawakutegemea kama watafika hapa, ila kwa sababu wana wachezaji wa kiwango cha juu wamepambana na kufika hapa. Mimi ninaamini kabisa Simba ana asilimia kubwa sana ya kuweza kuibuka na ushindi kwenye huu mchezo. Isipokuwa yamekuwa maneno mengi. Haya maneno ambayo watu wanaongea kuhusu Simba, mara oh, sijui Simba anacheza na timu za kawaida, sijui nini. Simba na timu ya kawaida, kile kitu ndio huwa kinawasaidia Simba pia kufanya vizuri. Mimi naamini kama Simba wangekuwa wanajazwa sifa nyingi, bwana Simba hivi na hivi, wangekuwa wanatoka mapema sana.
Ndio.
Lakini kwa sababu watu wengi wanakuwa wanawabedha Simba, yani wanachukulia poa tu bwana. Simba inapofanya vizuri watu wanaona kama kawaida tu. Simba inaposhinda hizi mechi wanaona kama kawaida tu. Lakini hichi kinawabeba Simba, leo hii tunaona anafika katika hatua hii. Wale Stellenbosch wanaiogopa Simba kuliko ambavyo sisi tunafikiria. Mimi naamini Simba ana uwezo wa kuifunga Stellenbosch hapa, Simba ana uwezo wa kuifunga Stellenbosch nyumbani kwake.
Kwa hiyo hizo asilimia 99 ni za mnyama kufuzu.
Yes. Yani mimi tangu mwanzo wakati msimu unaanza, nafikiri clip zipo pa Bongo FM, nilisema msimu unaanza kipindi hicho Oscar Nixon yupo hapa. Mnyama anafika finali. Nilisema kipindi hicho hata Oscar Nixon najua anatusikiliza hapa.
Ndio, ndio. Mimi nakumbuka vizuri sana.
Ni shahidi. Nilisema Simba atafika finali na mshikaji wangu Oscar na Miayo wakachangia vile vile. Na nilikuwa navaa mkofia huu, hii kofia nilisema timu ya Tanzania ikibeba ndoo, Simba anachukua kombe la shirikisho mwaka huu. Hiyo nawapa kodi. Naomba muelewe.
Sawa sawa.
Simba ndio bingwa wa kombe la shirikisho wa msimu huu. Hii kauli yangu nilianza kuongea tangu mashindano yanaanza na sitaifunga. Leo ni nusu finali, finali inakuja kesho kutwa hapo. Mnyama Simba anakuwa timu ya kwanza kutoka Tanzania kuleta kombe la CAF kwenye ardhi hii ya tukufu ya Tanzania. Naomba muandike kwenye vitabu vyenu hicho kitu. Achana na watu ambao wameanza kudandia juzi baada ya Simba kufika nusu. Mimi nimeanza kuzungumza hivyo msimu unaanza huu mapema kabisa, nilikuwa naiona Simba na nafasi kufanya hivyo. Na nimekuwa nikitoa sababu zangu. Simba ni timu ya CAF Champions League. Yaani unapoizungumzia Simba ni timu ya kucheza klabu bingwa.
Bana mwakilishi huyu tumsikilize huyu.
Nash. Sawa?
Halo? Bana, habari ya kwako?
Mimi narudi kule kule tu kama nilivyo, naipa nafasi kubwa Simba kufanya vizuri. Unajua kwenda Zanzibar huu mchezo, japokuwa mimi naamini kuna kitu kitapungua hapa. Unajua Dar es Salaam ni Dar es Salaam tu. Mashabiki wa Dar es Salaam wameshazoea Simba inapocheza hizi mechi za kimataifa, huwa wanahamasika ama huwa wanakuwa na hamasa kubwa sana. Sasa hii wasiwasi ambayo ninaiweka mimi, nataka kuona watu ambao wapo Zanzibar watu prove, yani watu waonyeshe kwamba Simba ni timu yao, wanaweza kuifanya ikawa jehanamu nyingine pia. Yani ile sehemu ambayo wanaenda kucheza pale nyumbani kwenye ile dimba la New Amani Complex, iwe sehemu ambayo italeta hamasa kubwa mwisho wa siku. Mfano kama si wanasema wanawakabidhi labda timu wazee, labda mfano basi wafanye kazi kweli wazee, yani wahakikishe yes.
Na faida ya New Amani Stadium, yale majukwaa yako karibu zaidi na pitch.
Na pitch.
Kwa hiyo vile ambavyo mnahamasisha wachezaji, sauti inakuwa rahisi kuwafikia wachezaji, tofauti na Benjamin Mkapa.
Ndio.
Majukwaa ya Benjamin Mkapa yako mbali kutokana na ile running track.
Ndio.
Japo pale New Amani Stadium pana running track kwa kuwa ni viwanja vya Olympic, pana running track, lakini pana ukaribu kutoka kwenye jukwaa kwenda kwenye pitch.
Karibu sana ile.
Kwa hiyo mashabiki wakuwa na vibe kubwa kuweza kuwahamasisha wachezaji wao, zile sauti zinawafikia wachezaji na inakuwa rahisi wachezaji kuweza kujitoa kwa zaidi ya 100%.
Ila mi naomba niseme kitu
Lakini kama watakuwa ni watazamaji peke yake, hakutakuwa na faida ya namna hiyo. Kwa binafsi, kwa klabu ya Simba kama ambacho anazungumza Mayomba, kwa maana kwamba hofu yake ni nini, mi hofu yangu iko kwenye eneo tu la mentality ya wachezaji. Yaani hiyo tu ndio hofu yangu.
Kwa sababu ameshazoea KMC ama
Wamezoea kucheza
Hata
Benjamin
Benjamin Mkapa kwenye
Benjamin Mkapa.
Mkapa.
michuano ya kimataifa na
Ila mi nataka niseme kitu Ali.
yes.
Unajua tuna hii Stellenbosch.
Yeah.
Utanisaisha kama naikosea kuitamka.
Stellenbosch.
Stelling.
Stelle.
Stellenbosch.
Unajua hiki bwana ni chuo kikuu. Bosi wa hii timu anaitwa Johan Rupert. Yes. Ana utajiri wa bilioni 11, yani hamna klabu inayomilikiwa na tajiri zaidi yake hapa Afrika.
Sawa.
Ukitoa Dangote namba 1 anakuja yeye.
Aliko, kutoka aliko.
Tena wao wanashindana kwa muda anakuwa namba 1.
Yule ana
Ndo mmiliki wa hii timu sasa. Anamiliki chuo kikuu cha private Afrika Kusini ambacho kinaitwa Stellenbosch. Hichi chuo bwana wanasoma watu kutoka hata Ulaya huko, wanakuja kusoma pale. Mfano kuna mtu mmoja mwandishi wa Sky Sports anaitwa Melissa Red.
Okay.
Unamjua yule? Ameandika Liverpool Echo, amesoma pale.
Yeah.
Akatoka hapo leo yupo Sky Sports.
Sawa, sasa hii timu jana tulikuwa na mashabiki hapa. Switcher, kazi yako hii. Jana tulikuwa na mashabiki hapa. Watu wengi hawaifahamu. Wameanza kuifuatilia ni baada ya kwamba imeonekana kwamba ina dalili zote kwamba pengine Simba akimtoa Al Masry atapangwa naye. Kwenye msimamo wa ligi ya South Africa yuko nafasi ya tatu.
Ya tano, ila akishinda viporo vyake anaenda nafasi ya tatu.
Ya tano. Nafasi ya tatu. Nafasi ya tano, utofauti wa alama ni ngapi? Ana vipolo vingapi yale?
Ana viporo vitatu, amecheza michezo 22, wakati wa juu wamecheza, wa juu yake wamecheza michezo 25.
Wenzao wamecheza michezo mingapi? Kwa vipolo vitatu.
Na tofauti ni alama moja, kwa hiyo zidi ya juu yake, na akishinda michezo yake mitatu anakwenda mpaka nafasi ya tatu kwenye ligi kuu ya pale South Africa maarufu kama PSL.
Sawa. Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Unaweza ukawa na wachezaji wazuri sana ambao wanafanya vizuri kwenye ligi ya ndani, lakini pia wakakusaidia kupata matokeo mazuri ya kukuwezesha hapo ulipofika. Lakini wakati nyinyi mnawasoma wenzenu na wenzenu pia wanawafuatilia. Kwa hiyo mchezo wa Simba na Stellenbosch wakifanya masiara Simba, mchezo wa nyumbani ndio mchezo muhimu sana kwa sababu wanaanzia nyumbani na wanaanzia uwanja wa New Amani Complex Zanzibar. Mnyama akifanya masiara, mechi anaweza kaipoteza hii.
Na kwa nini afanye masiara?
Kwenye mpira wa miguu kuna kitu kimoja ambacho unaweza ukaingia nacho kwamba pengine haina jina kubwa. Unajua kwa Afrika Kusini tushazoea kuwaona Mamelodi, tushazoea kuwaona Orlando, tushazoea kuwaona Kaizer Chiefs, tushazoea kuona kuna ile timu nyingine ilikuja kucheza na Azam
Orlando wale Bidvest
Bidvest
Bidvest,
Timu haipo tena ile.
washapotea wale.
ilishapotea, ilibadilishwa jina.
ibadilishwa jina. Yes.
Ilivunjwa baada ya miaka 100.
Tukawaona Marumo ambao hatukuwa tunawafuatilia, lakini baada ya kuja kucheza na Yanga ndio kidogo wakafuatiliwa, watu wakasema halaibeza, oh timu yenyewe inaenda kushuka daraja. Lakini angalia upinzani ambao waliutoa kwa Yanga, Yanga ambaye ameenda kucheza fainali. Marumo, si uliona jasho ambalo waliwatoa Yanga mpaka wakaenda kumsajili Makudubela. Yaani unatolewa jasho kiasi kwamba unatamani mchezaji katika timu ambayo inakwenda kushuka daraja. Kwa hiyo Stellenbosch watu wasichukulie poa, anaweza akaja hapa na mnyama akalala vile vile, na akienda Afrika Kusini
Mambo yakawa magumu.
mambo yakawa magumu. Kwa hiyo ngoja niseme cha msingi, mashabiki wasijiwekee 100% kwamba fainali tunayo.
Mimi
Mchezo wa mpira wa miguu unaweza kuwa umekamilika. Tuliona maajabu kwenye World Cup ya Qatar. Akufungwa Argentina na Lionel Messi wao. Akufungwa na Saudi Arabia. Si
Walifungwa.
walifungwa.
alifungwa, wana wachezaji, wewe una goti ndani, una mchezaji mwingine ndani.
Una wachezaji kibao.
Kina Diabala.
Lakini una wachezaji kibao, lakini Saudi Arabia kwa mara ya kwanza waliweka historia akamfunga Argentina. Sasa we nani timu yako kwa sababu una nani? Lakini mpira wa miguu lazima uheshimike. Yaani usimalize maneno wewe ambaye uchezi mpira. Kama hujawahi kucheza mpira usimalize maneno. Unaweza ukajipanga vizuri, ukaingia uwanjani ukapigwa. Yanga hakulala chuma mbili hapa na Simba za haraka haraka zile. Walijitafuta sana Yanga kurudisha ile magoli mawili. Nakumbuka goli moja alifunga mchezaji wa Simba yule ambaye ameondoka hivi sasa.
Inonga.
Inonga Baka.
Enoch Inonga Baka.
Yanga walipambana vibaya mno zile dakika mpaka mechi inaisha 2-0. Sasa kwa hiyo unaweza ukaja ukafanya makosa ukafungwa. Na kumbuka uwanja wanaokwenda kucheza ni uwanja ambao Simba ni nyumbani kwa sababu ni Tanzania, lakini je, mazoea nao ule uwanja pia upo? Achana na mambo ya vipimo, vitu vinalingana, lakini pia kuna yale mazoea. Ukiangalia uwanja, alizungumza Ali hapa, kutoka kwa shabiki mpaka kwenye pitch pana distance tofauti na KMC pale. Mpira unaweza ukambabua kutoka vibao, unaweza ukadondoka kwenye nyumba ya mtu, shabiki akauokota. Mazingira pia huwa yanasababisha pia timu kupata atmosphere ile ya uwanja. So unaona je, Masri kule walishindaje? Timu yenyewe sio namna vile, lakini ile atmosphere ya mashabiki inaleta hamasa zaidi. Kwa hiyo mashabiki wa Simba na wapenda soka, tusiweke 100% kwamba Simba anakwenda kushinda hii mechi. Ni mchezo wa mpira mguu, kuna 11, kuna 11. Pambana kadi ya dakika ya mwisho, wakati pia wa mashabiki mnaiombea dua timu yenu. Lakini kusema kwamba 100% kwangu nakataa.
Ya,
Najua spana zitakuwa nyingi, lakini nakataa 100%.
sema unajua kuna scenario ambazo zinafanana kati ya Simba na Stellenbosch.
Sawa.
Stellenbosch wanatumia uwanja wao wa nyumbani ni Dan kaingiza mashabiki 16,000.
16,000.
Lakini
Kwenye mechi za kafu hawachezi.
Hizo lakini
Kwenye mechi za kafu hawachezi
Hawachezi
ndo ninachokitaka kukizungumza hapa, kwa maana kwamba huu ndio uwanja ambao wao wanautumia, lakini kwenye mchezo dhidi ya Simba wanaenda kutumia Moses Mabhida Stadium.
pale.
Ni uwanja ambao na wao pia sio wanautumia mara kwa mara, kwa maana ya kwamba ile test ya kucheza kwenye ule uwanja
Wao hautumii kabisa. Wao walikuwa wanatumia uwanja unaitwa DHL ama jina lingine unaitwa Athlone Stadium. Unakumbuka ulichezwa nusu finali ya kombe la dunia upo baharini.
kwenye yes yeah.
DHL ya.
Yes, ambao unatumika kwenye michezo ya rugby pia.
Sasa kwenye kuelekea kwenye huu mchezo, taarifa zinazungumza pia mechi wanakwenda kucheza Moses Mabhida, ndio taarifa
Mchezo huo umebadilishiwa kwamba wanaenda kucheza Moses Mabhida.
Yes, kuna mechi za rugby zinaendelea hapo kwenye huo uwanja.
ambazo
DHL bwana ni uwanja ambao wanachezaga mpaka rugby.
Yeah.
Timu ya Afrika Kusini ya rugby inachezaga pale na kuna ligi za rugby zinaendelea. Kwa hiyo itakuwa wamefanya changes kwenye hiyo issue na wameona waipeleke mechi kwenye uwanja ule.
ya, na faida ambayo ipo, faida ambayo ataipata Stellenbosch anapokuja kucheza na Simba New Amaan Stadium, ndio faida ambayo Simba ataenda kukutana nao anapokwenda kucheza na Stellenbosch, kwa kuwa naye pia anaenda kucheza kwenye uwanja ambao hachezi mara kwa mara, huwa anatumia tu kwenye michuano ya kimataifa.
Afrika Kusini.
Hiyo ndo scenario ambazo zinafanana kati ya Simba na Stellenbosch. Lakini pia kitu kingine ambacho nimekiona ambacho kinaweza pia kikawa ni faida kubwa kwa Stellenbosch ni namna ambavyo South Africa wamekuwa bora kwenye kuzalisha walimu wengi, kwenye walimu pamoja na wataalamu wengi kwenye football yao. Leo hii unazungumza video analyst wa Yanga ni South Africa, unazungumza video analyst wa Simba ni South Africa. Lakini nilikuwa najaribu kulipitia hapa benchi la ufundi la Stellenbosch limesheheni watu. Kuna kocha mkuu ambaye ni Steve Barker, makocha wasaidizi wako wawili,
Yaani huyo kocha yupo tangu hiyo timu inacheza ligi ya mchangani, ligi ya wilaya huko.
yes, wakina Wesley Sejal, Bradley August pamoja na Keenan Oresti.
Yupo.
Kwa hiyo ukikaa ukiangalia ni benchi ambalo limekuwa lina watu wengi, na moja kati ya sehemu ambao Wasauzi wanawekeza ni kwenye eneo la mabenchi ya ufundi. Na kwenye hizi mechi sio tu ubora wa mchezaji ndio ambao, ubora wa wachezaji ndio ambao unakwenda kuamuru timu iweze kwenda kupata matokeo, lakini pia pana nguvu kubwa sana kwenye eneo la benchi la ufundi kuweza kuandaa plani nzuri kuelekea kwenye huo mchezo na selection ya kikosi ambacho kinaweza kwenda kukusaidia kuweza kwenda kupata matokeo. Nakumbuka mechi ya Yanga dhidi ya MC Alger, kwa muda nilikuwa uwanjani naangalia, namkuta Sead Ramovic ameweka mikono kichwani, kwa maana kwamba hata yeye pia hajui kitu gani ambacho anatakiwa kuweza kukifanya kwenye mchezo wakati unaendelea, kwa maana kwamba game reading na namna gani ambavyo unatakiwa kureact kutokana na wapinzani ambao wanacheza. Kwa wa South Africa wamekuwa bora sana kwenye eneo la benchi la ufundi, kutengeneza mabenchi ya ufundi ambao ni makubwa sana. Angalia Mamelodi Sundowns kipindi cha Pitso Mosimane ambavyo wapo nyuma yake walikuwa na makocha wengi wakubwa ambao mpaka hivi sasa Afrika inawatambua kuwa ni miongoni mwa makocha bora sana, kina Rulani Mokwena walikuwepo kwenye hicho kikosi ambacho Pitso Mosimane alikuwa anakiongoza na alipelekea pia Mamelodi kuweza kwenda kushinda ubingwa wa CAF Champions League. Kwa hiyo moja kati ya sehemu ambayo Simba wanahitaji kuweza kuwa makini ni kuwafuatilia kwa umakini details to details Stellenbosch, Kwenye namna ambavyo wanacheza game zao za away, namna ambavyo wana approach michezo yao ya nyumbani, kitu gani ambacho Simba wanatakiwa kuweza kufanya, kitu gani ambacho Simba wanatakiwa kuweza kwenda kukipunguza, hususan kwenye idara yao ya ushambuliaji Simba ambapo wanakwenda kucheza. Ukiangalia this season kuanzia Simba anaanza kwenye game dhidi ya Ahli Tripoli, Simba kashinda mchezo mmoja tu nyumbani kama ugenini, mchezo dhidi ya Sfaxien, lakini michezo mingi amekuwa akipoteza na kupata sare kwenye hiyo michezo ya ugenini. Alipoteza dhidi ya Constantine, akapata sare dhidi ya Bravos de Marquis, akapata sare dhidi ya Ahli Tripoli. Kwa moja kati ya vitu ambavyo Simba anatakiwa kuweza kuvifuatilia na kuvifanyia kazi ni kwenye idara yao ya ushambuliaji, kuweza kuhakikisha kwamba kila nafasi ambazo wanazitengeneza zinageuka kuwa mabao, hususan wanapokwenda kucheza katika uwanja wao wa nyumbani. Ugenini tumeona pia rekodi ya Simba haijawa nzuri. Wametembelea South mara mbili kama unakumbuka, tena wakiwa na kikosi bora kuliko hiki ambacho kinaenda. Walifungwa mabao 4-0 pale South Africa wakicheza na Kaizer Chiefs. Walifungwa bao moja kwenye dakika 90 na Orlando Pirates, ikawa aggregate 1-1, wakaenda kufungwa kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty. Kwa kwangu mimi binafsi, kwa Simba wanahitaji kuweza kufuatilia huu mchezo kwa umakini na kuweza kuhakikisha kwamba wanaumaliza katika ardhi ya nyumbani.
Mimi Ali
Nje ya hapo inaweza kuwa ni changamoto kubwa.
Kwenye hapo kabla hujaingia Mwayombo, kwenye ishu ya kufuatilia ligi ya South Africa ni ligi ambayo inaonyeshwa kwenye television, iko wazi mno, na pia Fadlu Davids ni kocha raia wa South Africa.
Iko wazi sana,
Ndio.
Sawa?
na kwenye benchi lake ana ndugu zake
Na kwenye benchi la Simba kuna raia wa South Africa. Kwa hiyo issue ya details za Stellenbosch ni rahisi mno kupatikana. Yaani katika timu ambayo yani ni ngumu kupata details za Bravos kuliko Stellenbosch. Na ndio maana mimi sina, kwa sababu mimi naangalia sana ligi ya South Africa. Mimi naamini Stellenbosch ni mpinzani rahisi sana kwa klabu ya Simba. Naamini hivyo. Naamini na kwa sababu tu ya experience ya wachezaji wa klabu ya Simba.
Ndio.
Kwa wachezaji wa Stellenbosch unawafuatilia?
Ya, nawafuatilia.
Hawana uzoefu wa hivyo.
Na tena bahati mbaya unajua wamemuuza kiungo wao Jaden Adams dirisha la Januari, amekwenda Mamelodi Sundowns na
Jaden Adams.
Ndio.
amewasha moto kweli kweli. Ni kiungo mkabaji, sometimes anacheza kama mkabaji lakini sometimes anacheza kama kiungo mchezeshaji. Ana perform vizuri na kwenye timu ya taifa ya South Africa anaitwa, amefunga kwenye hizi mechi mbili za match, amefunga goli moja.
Fuzu kombe la dunia,
Lakini walivyorudi tena kwenye klabu akafunga tena kwenye klabu bingwa akatoa assist.
amefunga akatoa assist
Wamemuuza mchezaji wao muhimu Januari. Kwa hiyo kuna wachezaji wazuri ndio kama striker wao Ashley Cupido, Fawaz
yule Fawaz.
Fawaz Basadieni,
Basadieni fullback wao wa kushoto, lakini pia kuna Devin Titus, sawa.
Even hata yule golikipa wao pia
Wana wachezaji wazuri lakini hawana level kubwa ambayo Simba wanaweza wakawaogopa.
Mimi
Kwa hiyo
Sawa.
nataka nikuulize kitu. Wakati Yanga anashiriki michuano ya kimataifa na timu moja kutoka nchi ambayo kocha wao Nabi Nasreddin alikuwa anatoka, ilikuwa ni msaidie hapo.
Tunisia, Club Africain.
Club Africain.
Club Africain walichezaga na US Monastir, walicheza na timu mbili za